Wananchi wenzangu wa Nata na Makundusi, tuendelee kuutunza mto Robana, ni kwa faida yetu sisi na vizazi vyetu.
Ngwitureri chananda kinyamuguru atareri chanana.
Kupitia tamasha hili tumejifunza vitu vingi. Kupitia uhifadhi tunatakiwa kufanya mambo mengi, si ndio? Wametusaidia kudumisha mila zetu kupitia ngoma za asili. Lakini sambamba na hilo tumeona wakati wanaimba walikuwa wanatoa jumbe mbalimbali kwamba tuachane na ujangili, si ndio? Tusiue wanyama wetu, kwa sababu ukiangalia kwa takwimu zetu inaonyesha 25% ya fedha za kigeni tunazipata kutokana na utalii. Tunapata fedha, tunajengewa na Mheshimiwa Rais vituo vya afya, zahanati, mashule. Hizi zote ni fedha tunazozifuata. Kwa hiyo naombeni sana tuacheni na ujangili, tuwaache wale wanyama waendelee kutuburudisha na kutusaidia kupata fedha za kigeni. Lakini sambamba na hilo tamasha hili tumeona kuna wakina mama hapa mwanzoni walikuwa wanaimba tuhifadhi. Umeona tuhifadhi nini? Mazingira. Tumeambiwa hapa na kiongozi wetu, tuna mto wetu Robana. Miti imekatwa sana. Jamani, tuacheni tutunze hii ekolojia. Tuwaache haya maji, haya maji yanatusaidia kupata mvua, kunyweshea wanyama na sisi wenyewe tunayatumia. Tunakata miti sasa hivi mmeona mabadiliko ya tabia ya nchi.
Nafikiria hii itakuwa ni hamasa kubwa sana kwa ajili ya kuzuia uwindaji huu na kuboresha mazingira yote yaliyoko hifadhini huku na vyanzo vyote vya hifadhi. Nafikiria ni vizuri zaidi kuwa na hizi hamasa za michezo hii kuwepo. Ningependa hizi hamasa ziwepo kila baada ya labda miezi miwili au miezi mitatu, zinakuwepo hamasa na watu wanakusanyika, wanapata hamasa nzuri ili watu wapunguze kabisa kwenda kuvamia mapori yetu haya.
Hifadhi na pesa ilindwe na miti ilindwe, na wote tushirikiane kupanda hata miti. Hata yule alikuwa anaona miti haifai, miti inafaa. Tutunze mazingira, tutunze mito. Saa hizi mito imekufa.
Ni kwamba tunahamasisha namna kumaliza aina ya ujangili kama uwindaji haramu huu. Kipindi cha nyuma uwindaji ndio ulikuwa mkubwa, lakini baada kupata mwekezaji kama Grumeti amekuja kuhifadhi, na sisi hilo tunalishukuru. Kwanza ametujengea mashule na vinginevyo, hata wanafunzi wengine amewachukua kupata elimu ya juu.
Wanyama waharibifu wanapokuwa wamevamia mazao yetu, wanakuja wanatusaidia, tunawarudisha na tunaendelea kuwahifadhi. Tunawaona kama sasa hivi tunaishi nao tu, tunawaona kama binadamu tu, tunaishi nao, tunapisha nao, tunawafukuza, tuwajeruhi, tunawafukuza tu, tunatumia ni tochi ambayo haina madhara yoyote, tunawafukuza na tunaendelea na kilimo kama kawaida.
Endelea katika uhifadhi huu. Hawa ni watu wamekuja kuwekeza. Zamani tulikuwa watu wanawinda, waelewi mama nani nini maana ya uhifadhi, si ndio? Lakini leo tulivyopata hawa watu wa Grumeti na WMA Kona wanatusaidia sana katika uhifadhi. Kulikuwa na tembo wanatusumbua na nini, lakini leo kilio hicho kinaenda kinapungua. Lakini kizuri zaidi tunaenda kuwekewa fence kuzuia nini wanyama waharibifu wasiingie kama tembo.
Imetupa hamasa kuhakikisha kwamba ngoma zetu za asili katika wilaya zetu hizi mbili basi zinakumbuka utamaduni wao kwa kucheza, kufurahisha na kutuonyesha vitu ambavyo walivyokuwa wakivifanya hapo awali kwenye jamii zetu kwa kufuata asili ambazo kila jamii zimekuwa nazo. Kwa hiyo imekuwa ni siku ya furaha sana kwetu sisi, lakini pia katikati ya ngoma hizo ilikuwa pia ni kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa wanyamapori na umuhimu wa wanyamapori katika kuleta tija ya kimaendeleo kwenye jamii zetu, lakini na kwenye taifa pia.
Tunatangaza utalii wa ndani kupitia mashindano haya. Uwepo wa mashindano haya ya ngoma za asili, sisi kama wahifadhi tunatangaza utalii wa ndani kwa wananchi, lakini pia kwa vijiji vinavyopakana na mapori yetu ya Ikolongo na Grumeti.
Mashindano haya naona kwa kiasi kikubwa, japo ni mwanzo, lakini yanasaidia kwa kiasi kikubwa sana kutambua ikolojia ya mazingira, kurahisisha utafiti.